Naitwa Bertha Vedastus, Head of Innovations kutoka Serengeti Breweries. Tumewaletea taarifa njema na nzuri sana leo. Tuko hapa na bia yetu mpya inaitwa Rockshow Tropical. It is your first international premium flavored beer all the way from Ireland and the House of Guinness ambayo tumewaletea. Wengi watajiuliza ni kwa nini, lakini this is because consumers wetu wengi tumeona they seek a platform and a brand ambayo inawaelezea wao, it gets to be expressive na wanaweza kuwa huru kwa ajili ya namna gani ambavyo wanaweza wakayaishi maisha yao, na sisi tunawaletea Rockshow kwa ajili ya kuongeza machaguo yao. Lakini haijaishia tu hapo. Rockshow na Serengeti kiujumla, despite kwamba hii bia ni ya kimataifa, lakini tunaizalishia hapa hapa na Masters Brewers wetu kwa viwango vya kimataifa. Kitu ambacho SBL tunafanya juhudi nyingi sana ni kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuongeza vipato tofauti tofauti, kuanzia uchumi kwa watu wa wateja wetu ambao wanauza bia, wanaosambaza, wakulima wanaozalisha vimea ambavyo tunavitumia, wasambazaji wetu, na hata pia wateja wetu wa mwisho waweze kuwa na alternatives tofauti kwa tofauti. Lakini tukizidishia tu hapo, hii pia imetuletea kwamba tumeweza kufanya expansion, na hii inamaanisha Serengeti tunazidi kuongeza nguvu kubwa sana katika jamii yetu kwa ajili ya kwenda kuwasaidia katika kupata vipato kupitia njia tofauti tofauti. Wazo la Rockshow lilikuja pale ambapo kuna watu wanatamani kunywa bia, but katika choices zote ambazo ziko sokoni they feel haziko very flavorful kwa ajili yao as much as they would, wanatamani kuwa katika hiyo sessioning ama hiyo nafasi na marafiki na kuenjoy na kadhalika. So Rockshow inamlenga yule mtu ambaye anatamani kunywa bia lakini hataki bia. So we say Rockshow, it's just not your beer beer. It's a very different type of a beer. Hence we keep on saying it's an international premium flavored beer. And ningependa kuwasihi watu wasiangalie tu katika mpira peke yake, lakini kuweza kutanua wigo kubwa zaidi. Kuna watu katika mziki, kuna watu katika fashion. Vyote hivyo ni opportunity ambazo pia Rockshow inaweza kaangalia. Nachoweza kusihi ni kwamba tuweze tukae chonjo, kwa sababu being a brand ambayo inataka watu waweze kujiexpress tofauti, tuweze kutanua wigo mkubwa beyond football, beyond fashion, beyond music katika nchi yetu.
Christopher Gitau. I'm the sales director at SBL. Really excited today for the product that we're launching today. A new angle for us as a beer company. Flavored beer and flavored drinks is a new, I'd say, generational search for consumers who are looking for that different taste. It's our first stab at this. We believe it's a market that is big in Tanzania, being that consumers are changing, consumer needs, consumer tastes. And for us, I think it will be successful. We also believe that with the outlets and investors that are in this market, we should really have a variety of drinks in our beer category. And flavored beers, if you look at the market globally, is one of those segments that is really growing. So we have no doubt that together with our customers and the consumers out there, that this should be very successful.
Ni jambo jema sana, nafikiri ni swala la kipekee sana kwamba hii bia ya Rockshow imeanza kutengenezwa Tanzania, ambapo hapo awali ilikuwa inatengenezwa nchi za nje. Ni swala zuri sana kwa sababu nadhani linakuza mstari wa thamani Tanzania kwa kutengeneza ajira, kwa mfano hasa kwa vijana, kuwawezesha wakulima, kuwezesha watu mbalimbali ambao watahusika kuhakikisha kwamba hii Rockshow inafika sokoni na inawafikia walengwa ndani ya muda sahihi. Ni jambo jema, ni jambo la faraja. Mimi nimefarajika sana pia kushiriki, nimefurahi. Ni kinywaji kizuri, kinaburudisha, kwa hiyo ninawahasa Watanzania wengi waweze kuijaribu na wao waisikie flavor na wasapoti hili swala ambalo limefanywa na Serengeti Breweries kwa ajili yetu sote.